Oya hey, nahisi mko poa. Siku nyingine, siku fulani imepoa hivi. Oya, leo bana nimekutana na producer jina lake anaitwa Goddy Bamba. Nikaona sina budi niwaletee kwamba tujue ni changamoto gani anazozipata kwa wasanii hapa Chox aka Chadi. Hebu twenzetu, kwa sababu nimeambiwa kwamba anapatikana maeneo fulani pikapoa, kwamba ndio maeneo yake ya kujidai. Tumove tujue kwamba atuambie mbili tatu kwamba ni nini, yani kwamba oya hey. Bana tunamkaribia hapa ili tupige naye story tujue kwamba ni movement gani anazopitia. Oya familia ni aje?
Nakuaje?
Fresh unyama ni wingi.
Kama kawa.
Hebu bwana nipoe hapa tupige mbili tatu. Oya vipi mzee baba?
Kama kawa.
Unyama ni mwingi baba, naona kuna maeneo yako ya kujidai.
Uhakika. Si ndio? Nimekuja kupoa kwanza, si unajua.
Oya bana, nimesikia kwa swala zima kuhusu masuala ya project ya kuhusu producer kwamba kuendesha swala zima la muziki, nimeambiwa huko vizuri
Yeah, nipo vizuri sana.
bana, sitaki niende mbali sana hivi. Ukiachana na jina lako hili la Goddy Bamba, jina lako la sana, jina lako ambalo lile ambalo ulipewa na wazazi
Ndio. Mimi naitwa Godfrey.
Godfrey, ya nakubali.
Godfrey.
Hivi ni kitu gani ambacho kilichokushawishi kwamba ukaona kwamba bana, mbona mimi nina kipaji cha kuproduce muziki hivi hivi na yaani ilikuwaje kwaje mpaka ukajigundua?
Cha kwanza mimi nimeanza mziki muda sana. Mimi nimeanza mziki tangu nasoma. Alafu kingine producer nimeanza wakati tayari nimeshaanza UDJ.
Ndio.
Mimi nimeanza UDJ Uswahilini, na ndio maana na experience sana kwenye upande wa Singeli. Kwa sababu nimeanza Uswahilini, nimefanya show nyingi. Kwa hiyo producer umekuja baada tayari ya nishakuwa tayari DJ, nimekuja kuwa producer. Kwa hiyo producer umekuja baadaye.
Baada ya
Ya baada ya UDJ.
hivi ni kitu gani ambacho kilichokushawishi mpaka ukaacha UDJ ukasema uingie kwenye producer?
Ya, nimeona kwamba mziki wa mimi ni producer, kwamba producer wangu mimi nimeupata kwenye elimu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sasa nikaona kabisa hii ni kazi ambayo inanifaa na napenda sana kuwa producer. Kwa hiyo nimeamua bora ni producer.
Okay. Hivi ni changamoto gani ambazo unazozipata ni kwamba ni tangia vile unaanza na kuja msanii kwamba hebu njoo nimwelekeze, hivi ni changamoto gani ambazo unazozipata?
Changamoto ninazozipata mimi kwenye wasanii, yani kwamba naweza nikafanya kazi nyingi lakini wachache ndo wanaziachia. Yani kwamba ina maana kama ndo ningekuwa kazi zote nilizozifanya zimeachiwa, saizi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo changamoto ninazozipata kwenye wasanii, kwenye kuachia kazi zao, unakuta msanii anafanya kazi alafu yeye analizika kwamba ngoma akisikiliza geto kwake, anasikiliza analizika anavyosikiliza vijiweni. Kumbe usanii hauhitaji hivyo. Usanii unatakiwa ngoma zako unazipush, unazipeleka katika media, pia unaziweka mtandaoni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ninayopitia.
Hivi na katika swala zima la kuhusu wateja, wanakuja kweli madogo janja hapa Chalinze?
Wateja na wateja wengi sana. Yaani unakuta mimi muda mwingine kwa sababu ya show ndo zinanifanya naacha kuproduce naenda kufanya show, lakini wateja wapo wengi sana.
Hivi ni kitu gani ambacho ukikaa tangia uanze, tangia ulipoanza uproducer wako, yani kama ukikaa ukifika kwamba hichi kitu siwezi nikakisahau, yani mpaka mpaka labda nife hivi naweza nikakisahau, ni kitu gani ambacho uliipata?
Yaani kitu ambacho nilichokipata mimi kwenye production ni kuna baadhi ya wasanii nilikuwa natamani sana kukaa nao.
Ndio.
Kwa hiyo imefikia hatua mpaka nakaa nao hivi napiga story, wananipigia simu, unakuaje, nakuja leo Chalinze. Unakuta kuna wasanii wengine wapo kwenye shows wananipigia, bwana wewe upo wapi? James Joseph fulani, naenda tunakuta. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Yeah.
Na katika uanze ni mafanikio gani ambayo uliwapata kwenye swala zima lako la sanaa yako ya kuhusu kwa producer?
Kitu nilichokipata mimi nimejenga. Ya, mimi naishi nyumbani kwangu sijapanga. Japo unaweza ukaniona mimi mdogo lakini nipo nyumbani kwangu kabisa.
Na tuseme ni mafanikio yote kuhusu swala zima la sanaa.
Mimi sijafanya kazi nyingine tofauti na muziki tangu nizaliwe. Yaani mimi kazi yangu ni muziki tu mpaka hivi leo. Yaani kitu ninachokitegemea ni muziki, sina kazi tofauti na muziki. Yeah.
Hivi mashabiki zako unawaambia nini?
Mimi nawapenda sana. Kingine ninachohitaji wazidi kunifuatilia, maana bado nina vitu vikali sana, na vile vile na bado nina project nyingi za wasanii ambao walishaenda. Kwa hiyo nawapenda sana kuambia wazidi kunifuatilia.
Unawaahidi nini yani?
Mimi nawaahidi kazi nzuri.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia, nitapata kazi nzuri nyingi nitazifanya, na bado nyingine nishazifanya, bado zipo kwenye project.
Ili kwenye swala zima la mitandao ya kijamii, mtu kama akitaka ajue kwamba hebu bana, sijui nimfuatilize blaza pale hivi nione kwamba kazi zake kwamba kwenye mitandao ya kijamii waandikeje yani?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama official producer Gody Bamba. Kwenye TikTok official producer Gody Bamba, kwenye Instagram official producer Gody Bamba, kwenye Facebook hivyo hivyo pia official producer Gody Bamba, pamoja na YouTube.
Oya, sasa mimi ningependa utaje namba zako ili kama kuna mtu akikuhitaji anajua kwamba hapa 2 3 4 kwamba nampata.
Sasa mimi namba zangu ni 0718764593.
Oya kama mlivyomsikia, oya producer Gody Bamba, oya mimi sina mengi ya kuzungumza, mtu fulani hivi Tozzy 360 Sili 60. Oya ukimuuzi huyo mtu yeye anacheka tu.